Bana, umeona kitu ambacho anazidi kukifanya mwanadada Kajala kudhihirisha kwamba penzi this time around na Harmonize liko shata shata.
Bwana, nimekiona na niseme tu kwamba ni kweli kabisa sasa wameweza kutudhihirishia kwamba kile kitu ambacho walikuwa wanatufumba nacho au kitu ambacho watu wengi walikuwa wakitaka kutamani kusikia ni kwamba ni tayari kipo, kama ambavyo watu wanaendelea kugesi na sisi ambao tunaendelea kusogeza na taarifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kupitia hiki ambacho wameweza kukifanya kinadhihirisha kabisa tayari yale mahusiano ambayo hayakuwepo mwanzoni yameshaanza kurudi, na kwamba taratibu kila kitu kitakuja kukaa sawa, na kwamba iko siku ambayo wawili hao wameweza kupanga kuweza kuiweka public, lakini sio kwa sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa wameamua kwenda chini chini mpaka siku ambayo wao wenyewe wameona kwamba inafaa kuja mbele za watu na kusema kwamba wameweza kusameheana.
Ndio. Na kuweza kudhihirisha Mwanzoni watu waliona kama Kajala ni mmoja kati ya watu ambao wanaweka ugumu kutokana kwamba alikuwa ajibu kitu chochote public, Na alikuwa anajibu vitu kwa mafumbo, kwa maana Harmonize alikuwa anaendelea na harakati zake za kumuomba baby mama wake au tunaweza tukasema mchumba wake au mke wake ambapo anamuita aweze kurudi nyumbani, lakini Kajala amekuwa akiposti zile caption ambazo ni za kukatisha tamaa.
Ya. Ndio. Ndio.
Watu wengi hawakutegemea kama ingeweza kuwa mapema hivi ndo Kajala aanze kulainika, ndo Kajala aanze tena, ndo kama sasa hivi ni mtu ambaye anaonekana analilia penzi la Harmonize tena.
Ya, kabisa kwa sasa hivi tunachokiona sasa imekuwa ni tofauti tena.
Ndio.
Tuliweza kumuona Harmonize ndio mtu ambaye alikuwa akiteseka sana.
Ndio.
Lakini this time tumeona kama upande au shilingi imeweza kugeuka.
Ndio.
Tunaona sasa tunaona sasa kwamba Kajala sasa ndo amekuwa mtu ambaye kimsingi sasa anaanza kama kutaka penzi lirudi kwa haraka zaidi.
Ndio, ndio.
Na kama umeweza kupita kwenye posti kadhaa za Harmonize, tumeweza kuona Kajala sasa ameanza kuwa na like mpaka picha zake.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia kuna picha ambazo zimekuwa zikisambaa mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonesha wawili hawa wakiwa pamoja, lakini haijulikani ni wapi.
Ndio.
Kwa hiyo ni tayari kabisa tunaweza kusema ni mapenzi ambayo yamesharudi, na kwamba kwa sasa tumeweza kumuona pia Harmonize akiwa na furaha zaidi, na mtu ambaye
Ni mmoja kati ya watu ambao wanafurahi tofauti na ile mwanzo.
mtu ambaye sasa anahangaika tena ni Kajala, lakini kwa Harmonize imekuwa ni furaha na kila siku akiwa na post vicheko na kwamba akielezea furaha yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hili napenda tu kusema kwamba Harmonize kile ambacho alikuwa amekianzisha, ile movement aliyokuwa ameianzisha, zile juhudi zote at least zimeweza kuzaa matunda, na sasa atakuwa mtu ambaye ana furaha na atafanya makubwa zaidi kama ambavyo yeye mwenyewe ameshasema.
Sawa sawa. Nilikusikia unasema neno Juma Lokole, baadaye utatusogeza na ni kitu gani ambacho amekifanya Juma Lokole kuhusiana na penzi hili. Lakini pia tunaweza tukasema mtu mzima Stan Bakora ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuplay part kubwa mpaka kuhakikisha hili penzi linaweza kurudi kama awali.
Ndio.
Ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuposti vitu vingi kuweza kumwomba Kajala aweze kurejea, lakini si tu kuposti vitu vingi, pia ni mmoja kati ya watu ambao walijitolea kuweza kuprint mpaka t-shirt. Moja kati ya posti ambayo aliposti Stan Bakora siku kadhaa zilizopita ambayo inahusisha kupambania penzi la Harmonize pamoja na Kajala, alipita katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika hivi: Harmonize ni rafiki yangu sana tu, lakini pengine kuna wakati Kajala amekuwa rafiki yangu zaidi.
Ndio.
Katika hali hiyo napata ugumu sana kuchagua upande, hasa kwa upande wa Konde, lakini katika hili nasimama upande wa Konde. Harmonize anatupa funzo, anaonesha ukomavu wa kiume sana, anaonesha kwamba wanaume wenye upendo wa kweli bado wapo. Kajala rafiki yangu, Biblia unayoiamini imeandika juu ya msamaha. Kasome Mathayo 18 mstari wa 21 hadi 22. Kama maneno yetu wanadamu hayakushawishi, rudi kwenye maelekezo ya muumba wako. Baba yetu aliyeomba kila siku, atusamee sisi kama tunavyowasamee waliotukosea. Kuonesha kwamba haya yanatoka moyoni mwangu, nimeweka ujumbe kwenye t-shirt na kuomba tena Kajala, rudi kwa Konde, mwanzishe familia, muijenge katika jina la upendo wa dhati. Akawa ametag Kajala go back, akawa ametag Frida Msamera Ajabu, na Harmonize aliweka emoji za kushukuru. Pengine Stan Bakora ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kulipambania sana ili penzi.
Stan Bakora ni moja kati ya watu ambao kimsingi wameweza kupambana na kuweza kuhakikisha kwamba Harmonize pamoja na Kajala anaweza kurudiana.
Ndio. Ndio.
Na hii yote ni kwa sababu alivutiwa na kile kitendo cha Harmonize kuweza kuomba samahani mbele za watu, lakini pia kukiri makosa ambayo alikuwa ameyafanya.
Ndio. Ndio.
Ndio kitu ambacho aliweza kukielezea kwamba amevutiwa sana na ule ujasiri wa Harmonize, lakini pia imemgusa moyoni kuona mtu mzima ameanguka chini na kulia, lakini pia kuomba samahani kwa kile ambacho alikuwa amekikosea.
Ndio. Ndio, ndio.
Hii ikampelekea mpaka kuweza kukumbuka hata maandiko kwamba mtu anapaswa kusamehe 7 mara 70 hata kama amekosewa.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kikamfanya moja kwa moja avutike na kuchukua ile mada na kuivaa na kuamua naye kusaidia kupushi kuomba msamaha wa Harmonize.
Ndio. Kuomba msamaha, kumwombea Harmonize.
Hatimaye ameweza kufanikisha na tumeweza kuona kwamba Harmonize ameweza kurecognize zile juhudi ambazo Stan Bakora ameweza kuzifanya, na ameahidi kwamba atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa kwenye high table kipindi ambapo mambo yatakuwa sawa.
Ndio. Stan Bakora mwenyewe anazifanya. Watakaa watafunga ndoa.
Yeah.
Lakini pia taarifa za ndani ni kwamba Stan Bakora sasa hivi ndiye chawa mwingine pia wa Harmonize baada ya mtu mzima H Baba kuwa amenunuliwa upande wa pili. Nazungumzia upande wa Diamond Platnumz, The Gang COZ, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimuita Nasibu Juma Isaac. Pengine tutegemee H Baba akiwa Stan Bakora akiwa anachukua nafasi ya H Baba kwenye upande wa uchawa.
Kwa huko nafikiri kwa sasa tunaweza kusema kwamba ile nafasi ni kama ameweza kuikava yeye, kwa sababu tumekuwa tukiona sasa kwenye shughuli mbalimbali, sehemu mbalimbali tumekuwa tukiwaona wakiwa pamoja.
Ndio. Hata juzi pia wameonekana wakiwa kasino wanacheza kamari akiwa na Stan Bakora pia.
Yeah. Ndio. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba tayari kabisa lile gepo ambalo lilikuwa la H Baba ni kama Stan Bakora ameweza kulichukua.
Ndio. Amekuja kulijibu.
Yeah. Lakini pia tukumbuke kwamba pia kuna Mwijaku.
Kuliziba
Kwa hiyo na nafikiri kwamba ni watu ambao wanawafanya hao watu wazidi kuongelewa sana, kwa sababu vile vituko, mambo ambayo wanayafanya wakiwa pamoja yanazidi kuwaweka hawa jamaa kwenye mitandao sana na kwenye vinywa vya watu, kitu ambacho kinaongezea thamani na kuwafanya wasisahaulike kila siku.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho Stan Bakora amekifanya kwa Harmonize, nafikiri kinaweza kumpatia pia naye ulaji na kinaweza kikamnyanyua na kumpa backup zaidi. Kwa hiyo ndo maisha ambayo watu wengi kwa sasa wameweza kufikia ya kuwa machawa, lakini pia wakiwa wanapiga hela zao taratibu taratibu.
Sawa, moja kati ya sifa ya kuwa chawa ni kwamba inabidi yule mtu ambaye we ni chawa wake. Sasa kwa mfano Stan Bakora ni chawa wa Harmonize, inabidi hata akiongea kitu ambacho hakichekeshi, Stan Bakora inabidi acheke, inabidi amsifie.
Ya, inabidi ucheke.
Lakini hata akitokea akazaa mtoto, hata kama mfanani, inabidi aseme kwamba bosi, mtoto amekufanana, vitu fulani kama hizo, ili mwisho wa siku mkono uweze kuingia kinywani.
Maisha yaendelee. Ndio.
Ni vitu vingi hapa katikati tumekuwa tuviona. Juzi tuliona machawa wa Diamond Platnumz wanakula mkataba zaidi ya milioni 4 kila mwezi.
Ndio.
Pengine uchawa hii ni tasnia ambayo inakuja kwa kasi this time around.
Nafikiri ndio hivyo. Ni kitu ambacho kinakuja kwa kasi sana na kimekuwa kiwapatia ajira kama ambavyo tuliona hapo juzi Diamond Platnumz alivyoweza kuwapatia ajira baadhi ya machawa wake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimsingi kinazalisha kwanza ajira zingine, lakini pia hata wao kinawaongezea thamani, kwa sababu mbali na hapo tu bado tumeweza kuona makampuni mengine na brand zingine zikiwataka kufanya nao kazi.
Yeah. Zikiwa zinawaamini.
Kama tuliweza kuona Silent Ocean waliweza kufanya nao pia kazi.
Ndio.
Sio hao tu, ni watu mbalimbali. Kwa hiyo kimekuwa ni moja kati ya vyanzo vya ajira kwa hapa nchini kwa sasa.
So let us always see kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa nategemea kwamba tuko na maoni yako, tutadropshia maoni yako comment section, like na kusubscribe, tukommentisha kinoma noma. Bana, mimi na sign out. Boom shakala.